Virusi vile vikiingia, basi mwanajamii au binadamu yoyote awe na kinga ya kupambana navyo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ndio sababu ya msingi iliyotufanya sisi kama Tusonge, ambao ni shirika la kijamii, kuona kwamba wanajamii wetu wa pembezoni ambao imani yao ilikuwa ni ndogo sana kuhusiana na ile chanjo, tuingie kazini kumuunga rais mkono ili kuhamasisha waingie katika hii chanjo. Tuliweza kufanya kazi katika mkoa wa Kilimanjaro na wilaya zetu tulizofanya kazi ni mbili, wilaya ya Moshi mjini na wilaya ya Siha kwenye kata ya Majengo huko mjini na kata ya Ivaini na Biriri kule kwenye wilaya ya Siha. Tumeweza kufikia wanajamii kama mafanikio makubwa wapatao 662 ambao wameingia kwenye huu mradi moja kwa moja na kupata elimu sahihi na kuingia pia katika chanjo ya huu UVIKO 19. Wanajamii ambao tuliweza kuwagusa kwa mustakabali wa eneo tunalofanyia kazi na tulipobaini kwamba kuna changamoto, tulianza kwanza na watoa maamuzi kuanzia kwenye ngazi za kijamii, wakiwemo viongozi wa serikali za mitaa, wakiwemo viongozi wa vitongoji, wakiwemo viongozi wale ambao kwenye ngazi ya kata, kwa kujua kwamba wale ndio wana mamlaka ya kukutana na wanajamii wao kwenye sehemu zile moja kwa moja. Kwa hiyo wao wakisimama, wakiamini na wakazungumza umuhimu wa hii chanjo, basi na sisi tukawa nao pamoja, wanajamii wale watachukua ile chanjo. Lakini tuliingia pia moja kwa moja na makundi yale ambayo ni ya kwenye maeneo hatarishi, likiwemo kundi la bodaboda, ambalo kundi hili ni kundi ambalo linakaa maeneo ya wazi, na kwa uwazi ule linabeba abiria kila aina mbalimbali za watu wanaotoka maeneo mbalimbali, na tuliona kwamba wao ni rahisi sana kuweza kupata maambukizo bila kujua. Kwa hiyo bodaboda hawa waliingia katika hii programu na wamekuwa baraka kubwa sana, pamoja na kwamba wao wamepata zile chanjo baada ya elimu hii, lakini kwa kiasi kikubwa walikuwa ni sehemu pia ya kusaidia kusambaza ule ujumbe kwamba afya yako ni mtaji wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza afya yako ili uendelee kufanya biashara zako, uendelee kuishi ndoto zako, na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuwa na afya njema, na ili afya iwepo, basi epuka uviko, na kuepuka uviko ni kuchukua ile chanjo ya COVID-19. Tuliona pia wanafunzi wa vyuo vikuu. Tunajua katika mkoa wa Kilimanjaro tumekuwa na vyuo vikuu vingi, na eneo tunalofanyia kazi ndio hili ambalo lina kwa mfano kama kuna chuo cha hapa KCMC cha utabibu, tuna chuo cha kule Masoka, tuna chuo cha kule Mwenge ambacho ni cha Kikatoliki, tuna chuo cha hapa Ushirika. Tumezungukwa na vyuo vingi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na tunavyojua wanafunzi katika vyuo hivi wana mwingiliano mkubwa sana. Kwa hiyo tuliona kwamba kusaidia pia kundi hili ambalo ni taifa la kesho liweze kujua thamani ya maisha yao, lakini pia kwa kuchukua hatua za kufanya huu.
Kwa hiyo tusisahau tukabweteka kuto kuendelea kuhimiza watu kufuata zile sheria ambazo tunaendelea kuambiwa za kiafya, kuendelea pia kufuata taratibu ya zile taarifa tunazopewa na viongozi wetu. Nadhani hilo ni la muhimu, na sisi kupendana kwa kujilinda sisi kwa sisi. Nafikiri ni hayo tu, sitakuwa na mengi. Hayo mengine sijui ya ugonjwa mpya ya nini nini, sisi tunaendelea kusubiri kusikia kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hiyo kadri watakavyokuwa wakiendelea kutoa maelekezo hayo, ndio tutakuwa tunayabeba. Mitandao itatuambia mengi, watu watasema mengi. Kama tunavyojua kuna watu ambao hawawezi kulitakia taifa mema, lakini tunajua taarifa rasmi tutakuwa tunazipata kwa viongozi, na nchi yetu ni ya amani, na tunajua Mungu hajawahi kushindwa, na Tanzania iko pale juu inaelea. Amen. Amen. Aya.